Eh, ndiyo shoga yangu. Yaani ndio hivyo. Wewe ni kakaangu kweli? Kaka,
Mbona upo kimya?
lakini si tulishaongea tukamaliza, nikakwambia kwamba nitakuja.
Yani zaidi ya wewe, umenikamata, umeifinyanga.
Ni kaka gani anaweza kumfanyia mdogo wake unyama kama huo? Alafu unaona hadi ishafika usiku, kaka atatukuta.
Lakini naumia juu yake, najikuta ninachomwambia anisikilizi.
Brina bana, yaani nimeondoka kidogo tu Dar es Salaam, tayari kashabadilisha na mazingira. Brina, Brina, tumeanza kuandikia na barua tena.
Na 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 na. Oh yeah. Na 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 na. Mm. Si ndo yeye alisema hawezi kuishi bila mimi? Si ndo yeye alisema hawezi kumpata kama mimi?
Ina maana kaondoka, si ndio? Na nisimtafute.
Oh yeah. Na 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 na. Mm.
Baby, hii video unaionaje?
Imekaa vizuri.
Ila haijang'aa sana.
Unajua hizi balbu za shilingi 3,000 4,000 huwa zina mwanga ambao unaathiri sana macho. When we can say when light goes straight to the eyes, this will make all rise and go to the brain and make many guys, many people anapofikisha miaka 50, miaka 60 kushuka chini anakuwa na matatizo ya macho. Hiyo wataalamu wanasema eyes contaminately after light go straight to the eyes.
Bana bana, mimi sitaki, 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 sitaki hayo yote.
Brain stop.
Hapa bora tu ungeniambia unanunulia ring light fresh.
No, sasa hizi ungefanya kama hata nje ingeweza kusaidia.
Sasa sio zote nitajirekodia nje, zingine ndani ndo nakuwa comfortable zaidi.
Ah, okay. Sasa umeona kama hii? Kwa hiyo unataka kuniambia ulivyomaliza macho ya kuuma wewe?
Anauma. Sema ningepata zile ring light ndo ningekuwa vizuri.
Ah, ila kama shida ni ring light, hiyo ni kazi ndogo.
Kweli?
Yes, of course, nafikiri leo ama kesho naweza nikakuletea.
Nitafurahi. Maana napata tabu nikiwa najirekodi video zangu zinatoka vibaya.
Ah, ondoa shaka. Nafikiri mpaka jioni nitakuwa nimeshakupa majibu. Okay.
Sawa, nitafurahi sana.
Alichotaka nilimpatia, lakini akaniona mluka njia. Na moyo wangu nilimpatia, lakini yeye akaudidimiza. Anachotaka nizidi fulia, nicheke huku na kumaliza. Nimeshasema sitarudia, maumivu haya yanavyoniumiza.
Sigara zina madhara na ndio maana imeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Jiongeze. Ingekuwa ni vyema kama ungeniacha, usiniulize chochote kwa sasa.
Si ndo yeye alisema hawezi kuishi bila mimi? Si ndo yeye alisema hawezi kumpata kama mimi? Si ndo yeye tayari moyo wake ameshawakabidhi? Si ndo yeye kichwani wameshambadili akili? Oh, safari za usiku haziishi, kila nikimlaumu anakuwa mbishi.
Da, kule tena nimekukuta bwana. Nilikuwa nimetoka kwako kule. Nimegonga sana. Hakuna mtu aliyotoka.
Oh. Mimi mwenyewe nimetoka safarini na nimefika paka pale nyumbani. Brina mwenyewe sijamkuta nyumbani. Nikajua atakuwa huku.
Sawa. Ila nilikuwa nimeletea zawadi hapa. Kama unaweza kumfikishia.
Sawa. Unajali sana.
Sasa
Hii itafika kwa muhusika. Usijali.
Sawa bwana.
Ngoja niende nyumbani.
Basi sawa.
Hamna shida. Kati.
Hivi Brina yuko wapi? Maana nampigia simu yake hapatikani, mara inatumika. Ni wiki ya pili sasa.
Si unajua kazi za watu hizi. Amepata kazi na kazi yake haina hata muda wa mapumziko. Yaani akirudi nyumbani, yeye ni kula kulala, kula kulala.
Tunapeana wasiwasi sasa, ndo hata simu zangu na zenyewe hawezi kunipigia, labda akiwa kashamaliza mambo yake. Maana ni wiki ya pili sasa, nikipigia simu haipatikani, mara inatumika, nakuwa napata wasiwasi.
Hamna, usijali kuhusu hilo, nitahakikisha unampata Brina. Alafu wewe ni nani yake?
Mi rafiki yake tu. Sasa nimeona yuko kimya sana kwenye simu, ndio maana nikaamua nije hapa kumwangalia.
Sawa.
Basi akija mwambie anitafute, maana ananipa wasiwasi.
Usijali.
Haya, sawa. Naomba nisaidie basi maji.
No. Sawa. Unatumia ya baridi?
Yoyote tu.
Maji yangu mimi ya kandolo.
Hayo hayo tunakunywa. Huyu naye hata hajiongezi. Tangu nimefika tunazungumzia tu habari zingine, hata kugusia mimi na yeye kimya.
Yaani udada kaja na kinguo chake fulani hivi. Yaani pale nikisema nimvute, nampiga staili moja hivi kama ile chuma mboga. Alafu nikishampiga ile chuma mboga nakuja namvuta namsogeza kitandani. Sema ataniona katili.
Nimekuja nimevaa vizuri hivi na tuko wawili humu ndani, hata kujiongeza wapi? Yupo yupo tu. Sijui nimfate. Hamna bwana, ila nikimfuata ataniona mimi malaya. Kwanza sio tabia nzuri. Sijui hata nifanyaje. Kwani mbona nimevaa tu vizuri jamani, nina shida gani? Kwani hataki kujiongeza? Au ana shida huyu, sio mzima? Maana mwanaume wa kawaida kweli umekaa na mtoto wa kike kavaa kapendeza hivi kweli unashindwa kufanya chochote.
Au sikia, nafika pale namshikashika, analegea mtoto anafumba fumba vimacho, namtia kiss. Nikishamtia kiss nimemaliza kazi. Sema itakuwa bado mapema. Au nimpigishe chakula fulani hivi, alafu tunapiga piga story mpaka usiku ile mida mida fulani hivi wapangaji wenzangu wakishalala tu.
Yaani mtuma maji naye ananyanyuka tu. Tenda kumrukia mimi huyu. Sema basi tu. Nikimfuata ataona kaa vile hii too much sasa umalaya huu. Ngoja nitulie nione atafanya nini.
Alichotaka nilimpatia, lakini akaniona mluka njia. Na moyo wangu nilimpatia, lakini yeye akaudidimiza. Anachotaka nizidi fulia, nicheke huku na kumaliza. Nimeshasema sitarudia, maumivu haya yanavyoniumiza. Ninakumbuka hadi ya upendo.
Matamu eh?
Asante.
Haya. Mbona unatenga maji?
Nimeshiba, nimetosheka.
Sawa. Unapenda movie?
Napenda.
Unapenda movie za design gani?
Movie zozote napenda. Zozote tunapenda.
Kuna hiyo stori moja hiyo ya Kihindi hiyo. Kuna huyo mtu mmoja alipigwa bonge la mbuti, akaenda kutokea kwenye shule moja hivi, tena ukutani kwenye choo cha wanafunzi wa kike, afu alikuwa wa kiume, mfungwa huyo. Wewe unafikiri kilitokea nini?
Sasa huo uongo. Vile hilo buti mpaka choo cha wanafunzi vipi?
Au wewe upendi movie za Kihindi?
Sizipendi sana kwa sababu waongo waongo.
Kuna hiyo moja ya Kinigeria hiyo, au madogo waliokuta madini mgodini, wakakutwa na godi. Unafikiri magodi yalikuwa ni ya nani? Eti magodi, madini yalikuwa ni ya nani? Waliokota madini kwenye mgodi.
Huo uongo. Wewe acha kunichekesha mimi.
Sawa bana. Unapofurahi hivyo mimi nakuwa najisikia raha.
Kwa jinsi unavyonidanganya. Alafu mimi nataka niende, maana nimekaa hapa muda mrefu.
Nikusindikize au?
Sawa tu vyovyote, hata kunisindikiza.
Aya, sawa twende.
Haya.
Yeah. Na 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 na. Si ndo yeye alisema hawezi kuishi bila mimi, si ndo yeye.
Vipi man?
Fresh, mbona na visu saa 7 mchana?
Sikia, hujamuona mdada kapita?
Yupoje?
Wa kawaida tu, yani mnene sio mnene hivyo, yani kawaida.
Kwa sababu tangu mimi nimekaa hapa nipo nimerelax tu na enjoy maisha yangu. Kama ingekuwa nimemuona ningekwambia. Au unaona nimekaa na mtu?
Fresh basi.
Samani. Ni nani yako wewe dada?
Oya, nimekwambia fresh si fresh babu, fresh.
Amna noma basi.
Oh, safari za usiku haziishi, kila nikimlaumu.
Asante sana kwa kunisaidia, maana bila wewe kuwepo hapa sijui hata nini kingetokea, sijui hata ningeenda kuwa mgeni wa nani, na sijui kama angenikamata hata angenifanyaje.
Ni nani yako kwani?
Mi simjui tu, ni mtu ambaye waga tunaonana naye basi, ila tu leo kuna kitu alikuwa anataka kunilazimisha nifanye ambacho mi nilikuwa sitaki.
Amefanikiwa kukifanya hicho kitendo?
Hapana, ndio chanzo cha kunikimbiza na kisu.
Pole sana.
Asante.
Usitaki kuniambia ndo unafanya hii kazi kwa ajili ya kuingizia kipato?
Haya ndo maisha yangu halisi. Nafanyaga tu kazi kwa watu, usafi hivi, kufua hivyo.
Vizuri.
Mimi nimekuja tu kukaa huku niweze kujaribu kusahau baadhi ya mambo.
Mambo gani haya?
Mbona mapema sana nataka kujua?
Na vipi, mbona Brina sijaona akinitafuta?
Nyamaza, usisubutu tena kumtaja Brina, sitaki umuongelee kabisa.
Kwa nini?
Nitamleta nyumbani. Na hiyo yote ni kwa sababu tu nataka nipajue unapoishi.
Lini?
Leo jioni.
Na kweli hayo? Ukimleta itakuwa vizuri zaidi, ila siko sawa. Naogopa. Hapa nawaza hata narudije nyumbani. Nawaza kile kilichotokea. Naogopa sana.
Kashaondoka sasa aliyekuwa anakufukuza. Sikia, wewe nenda chukua kilicho chako, rudi ulipo. Si umesema kazi unazofanya ni za muda mfupi tu?
Ndio.
Sawa.
Yeye nikikutana naye njiani.
Usiogope.
Ah, nisiogope mtu ana kisu.
Sasa mguu wangu, mguu wako, tunaondoka.
Ah, sawa.
Viatu viko wapi?
Kukimbizwa na kisu utabaki na viatu.
Ah, chukua hiki. Au unataka cha kushoto?
Sasa ndo nini? Kwa hiyo tunatembea kiatu kimoja kimoja.
Ah, shika bwana.